Akizungumza katika maonyesho ya 15 ya taasisi ya vyuo vya elimu ya juu Tanzania TCU yaliyoanza rasmi katika viwanja vya Mnazi Mmoja ambayo yanatarajia kuhitimishwa siku ya Jumamosi, mratibu wa shahada ya umahiri Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Godlizen Shayo amesema kuwa wanafunzi wengi wamejitokeza kwa wingi katika banda la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa lengo la kupatiwa taratibu za kujiunga na chuo hicho.
Kwa kweli mpaka sasa hivi hatuwezi tukajutia, kwani mwitikio umekuwa ni mkubwa sana mpaka kama vile tunakaribia kuzidiwa na kazi, lakini tuko pamoja nao, tunawasaidia vizuri, na nadhani na wenyewe wanafurahia huduma zetu, na nadhani hata leo mwitikio umeanza kuwa mzuri pia, na tuko tayari kuwahudumia. Kwa hiyo wasikate tamaa, waje muda wote, tupo tayari kuwafanyia wanachohitaji.
Naye mratibu wa shahada za uzamili na utafiti Chuo Kikuu cha Elimu DUCE, Dr. Edwin Babeya amesema kuwa kwa asilimia kubwa wameendelea kuwapatia wanafunzi ushauri juu ya kozi ambazo wanapaswa kusoma kutokana na ufaulu wao.
Na wengi wanakuja wakiwa wana maswali kadhaa ya kuuliza, lakini mengi yakiwa yanalenga kuwasaidia kufanya uamuzi sahihi wa ni kozi gani wasome. Kwa hiyo tunafanya hilo jukumu la kuwasaidia, kuwaelekeza kwanza kwa kuangalia ufaulu wao, pia kwa kuangalia mahitaji yao ya muda mrefu. Then baada ya hapo tunawaambia nini cha kufanya, pia kwa kuzingatia ratiba iliyowekwa na TCU kwa wao kuomba ili waombe ndani ya muda.
Aidha, kwa upande wake Hamisi Lasur, mtaalamu wa mfumo wa udahili Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, amesema kuwa zipo changamoto nyingi ambazo amekutana nazo toka jana mpaka siku ya leo.
Ambao bado hawako na hawajaanza hizo process. Process ya kwanza atakiwa awe na email address ya kwake ambayo akija hapa kama akitaka tumfanyie usaili hapa hapa direct atatakiwa aweze kuiaccess. Kwa hiyo ni vyema atakayekuja awe na smartphone, awe na email yake, alafu na malipo yale ya kuweza kufanya shilingi 10,000 awe nayo katika ile mitandao ya simu ambayo tutakuwa atatakiwa kulipa. Wakiwa na hizo basi na vitu vingine nafikiri watakuwa wamepewa maelekezo, namba yake ya matokeo yake ya form 4 na form 6 kwa wale ambao wamekwenda direct, na wale waliopitia vyuo basi wana namba zao na matokeo yao. Na changamoto nyingine ambayo nitaomba waweze kuelewa, matokeo ya form 4 au cheti cha form 4, kuna baadhi wanatumia majina mawili au majina matatu, na mwingine kwenye majina matatu anaweka initial, ile jina la katikati. Sasa tunapofanya usahili hapa, yale majina ambayo yapo kwenye matokeo yako ya form 4 ni lazima yawe vile vile.
Hata hivyo, nao wanafunzi ambao wamejitokeza katika banda la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wamesema kuwa wamejitokeza kutembelea banda hilo kutokana na ubora wa chuo hicho kwa sasa Tanzania.
Diana Aloisi Msigwa. Nimekuja hapa kufanya usaili wa chuo kikuu cha UDSM. Ushirikiano ni mzuri, wanatusaidia, wanatuelekeza pale ambapo hatuelewi, wanatuambia fanya hivi, fanya hivi. Ushirikiano ni mzuri. Upande wangu mimi ninavyoamini UDSM is the best university. Ya, ndio maana nimechagua hapa.
Kusema kweli nimepokelewa vizuri, nimeuliza maswali mengi na wameweza kunijibu vizuri na wamenisaidia pia kufanya application.
Je, lakini nao wazazi ambao wameambatana na watoto wao wanasemaje?
Naitwa Salama Jafari Madega, mimi ni mfanyabiashara. Nimekuja kwa ajili ya mtoto wangu. Mtoto wangu wa kwanza ni huyu msichana, ameshachagua yeye kozi yake. Na mtoto wangu mwingine mvulana ambaye yuko jeshini, ndio nimekuja naye kwa ajili ya kumnanilia leo, ya kumfuatilia mambo ya ku apply vyuo. Ehe, yeye amechukulia science, amesomea science. Kwa hiyo ameshatuambia anataka kozi ipi UDSM, anataka Bachelor of Science ndio ambaye anayoitaka asomee.
Akrem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.